وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، إن الله لا يحب كل كفار أثيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنون، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukrani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kukutana tena kwa mara nyingine katika moja ya majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika moja ya makawanda ayapendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, katika moja ya makawanda aliyoyasifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwata al-iman wal-Islam, leo tutaiangalia au tutaliangalia kosa miongoni mwa makosa makubwa ambayo kwamba Waislamu twayafanya ama umma tulioko ala wajhi al-ardhi twayafanya. Sisi twaona kwamba ni sawa, sisi twaona kwamba ni manufaa, sisi twaona kwamba twapata faida, lakini kinyume chake basi ni kwamba ile faida tunayoiona ni faida kwetu sisi ni hasara. Yale manufaa tunayoyaona ni manufaa kwetu sisi ni hasara, na hasara ile hatutoiona hapa duniani, bali itakwenda kudhihiri ayanan mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati sasa umekuja ukasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla sha'nu, sasa uanze kuhesabiwa moja baada ya nyingine. Hapo ndio utajua kosa lile ulikilifanya duniani, kosa lile ulikulifanya ukiona kwamba ni manufaa, Ukiona kwamba ndiyo faida, ukiona kwamba ndiyo fakhri, hapo ndio utajua hasara yake na majuto yake. Kosa ni lipi? Arriba. Watu wengi ulimwenguni, Waislamu wengi ama umma karibu wote, sote twaamiliana na jarima riba, kosa la riba. Tunapolizungumza hili ni kwamba kila mmoja wetu ana jambo analolifanya. Twafanya muamala wa kila sampuli na hasa kwenye biashara, na twafanya muamala albunukiyat, twaweka pesa zetu katika mabenki. Mwisho wa siku waja kuwekewa kitu ambacho kwamba kimezidi katika kitu chako ulichoweka. Fama huwa riba? Riba ni kitu gani? Kabla hatujaingia hatuwezi kuifahamu mpaka tuielewe kwamba riba ni nini. Taarifu ya riba, watuambia wanazuoni, arriba ziyadatun mutlaq fi lugha. Riba katika lugha ni ziada yoyote utakayozidisha mutlaq. Wewe wafanya biashara yako ukawa umeweka bei fulani na ukaongeza bei ile ikawa ni ziada kwa juu ya yule atakayenunua, wamuzia kwa bei ya juu zaidi. Fahadha huwa riba. Ama fi shar'i, ama katika lugha, riba aziyadatu hiya ziyadatu alladhi ya'khudhuha almustaqribu min almuqrid muqabil alajal. Riba katika sheria ni ile ambayo watu wawili wakiuziana kitu au wakikopeshana kitu, anapomkopesha mtu humwekea muda fulani kwamba wewe bana na kukopesha 1000 leo tarehe 24, ukiwa utafikisha mwezi ujao tarehe 24 ndiyo mwisho. Ukizidisha baada ya tarehe 24 mwezi ujao utalipa na ziada muqabilul ajal, kwamba wewe ikifika tarehe 24 ndio mkataba wangu na wako umeisha. Ikianza 25, kila itakapoanza, itakapoingia siku, basi wewe utaongezewa ima ni shilingi au ni shilingi 2 au ni shilingi 3 au ni 50. Basi hiki kinachoongezwa kwa baada ya muda fahuwa riba. Nadhani mpaka hapa sote sasa tutakuwa tumeipata ile taswira ya riba, tukasema ni kosa ambalo kwamba tulifanya. Mimi na wewe twaweka pesa benki, mathalan twaweka pesa benki. Leo utaweka pesa yako kama ile leo tarehe 25, mpaka ikifikia mwezi ujao, wewe mwezi tarehe 25 leo umeeka shilingi 2000. Ukienda mwezi ujao kwenda kuangalia bank statement yako ya kwambia akaunti yako ina shilingi 3000. Hii elfu imetokea wapi? Mwisho wa mwaka ukienda kuangalia bank statement yako, ukija ukipiga rekodi yako ya zile ulizoweka wewe, wakuta umeweka pengine 20,000, lakini mwisho wa mwaka ukienda waambiwa kuna cha ziada kiliyoko pale, bank statement yako ya kwambia una 30,000. 10 zimetoka wapi? Ikhwa al-amajid, mpaka tuwe makini. Wale watu wa banka wakichukua ile pesa yako huifanyia biashara, huichukua wakaikopesha watu. Wale wanaokopeshwa huwa wanawekewa muda maalum, ikizidi muda anaanza kupigwa penalty.
Kila siku analipa na ziada na ziada. Kisha watu wa benki walivyokuwa wajanja, kwa kuwa pesa ni yako, ikilipa 2000 na huku kuna 500 ya ziada, wanachukua 500 ile wanaigawanya nusu kwa nusu, 250 wanachukua, 250 ni yako, waambiwa pesa yako imezaa, kumbe walishwa riba. Na haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatwambia, ikiwa mtu hatokula yeye mwenyewe riba, basi atalishwa riba, na usipoila riba kwa kutaka, basi hata lile vumbi lake litakupata. Ndiyo kama haya tunayoyaeleza. Wewe waja kuambiwa pesa yako imezaa, nani alikwambia wewe? Nani alikwambia pesa huzaa? Sasa wabandikizwa, wewe hukula riba kweli, wewe hukuweka riba kweli, wewe umeweka chako cha halali, lakini umepawa pesa ya juu ambayo kwamba pesa ile ni ya riba, imetokana na nini? Na riba. Kwa hivyo wewe wachukua, wafurahi, wasema nimepata pesa, pesa yangu nimeweka banki mwaka mzima imezaa, nimepata pesa, kumbe unachokila ni riba. Sasa tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kuhusu hili tatizo, kuhusu kosa hili, kuhusu jambo kubwa kama hili. Mwenyezi Mungu asema alladhina yakuluna riba, wale ambao kwamba wanakula riba, wao tabia yao ni ya kukusanya riba. Akipata huku riba mkono wa kulia bandika, mkono wa kushoto bandika, mbele bandika, nyuma bandika, yeye hataki kuangalia mali hii imetokana na halali, ni chumo la halali, wala mali hii ni chumo la haramu. Yeye bandika, bandua, twende mbele. Ndio sisi sasa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu asema la yaqumuna, siku ya Kiyama, wattaqu yawman turja'una ila Allah. Ogopa siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema la yaqumuna, hawatoweza kusimama hawa wenye kula riba, hawatoweza kusimama, hawatokuwa na nguvu ya kusimamia. Yani hata akisimama atakuwa anachechemea kama yule mwenye kunywa pombe akitembea barabarani, hana nguvu ya kutembelea, yataka kuanguka saa zote. Au illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu, illa atakuwa ni mwenye kusimama kama yule ambaye ni mwenye kupatwa, amepatwa na mashaitani. Mtu akipatwa na mashaitani mara amesimama pap, ashaanguka ghafla chini. Hawa ndio watu wenye kula riba. Ikiwa mtu ashamuona mtu ambaye amepatwa na shetani ndani ya mwili wake, hebu amwangalie ikiwa amesimama namna anavyoanguka, basi Mwenyezi Mungu anafananisha mwenye kula riba namna atakavyokuwa siku ya Kiyama, hawezi kusimama, ataanguka kama yule mtu amepatwa na shetani. Sisi twafurahi, twaona kwamba ni raha. Leo ukimwambia mtu haya mambo kama haya ni makosa, anakwambia riba ni kama biashara tu, ni biashara zingine. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu asema dhalika, sababu ya kufanywa hivyo, biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, wao wamefananisha riba ni kama biashara nyingine tu, yaani ule muamala wa kuamiliana na riba ni kama biashara tu ambayo mtu anauza biashara yake ya halali. La, kalla kalla thumma kalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama. Angalia, wao wanafananisha, lakini Mwenyezi Mungu anawapa jawabu. Ahalla Allahu al-bai'a, biashara ya halali Mwenyezi Mungu ameihalalisha. Wa harrama riba, riba ni haramu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wakati wowote unapochukua riba, basi ujue wajiwekea hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wajipa makosa wewe mwenyewe bila kujitambua, na ni hasara na ni hatari kwetu sisi umma wa sasa. Ukimwambia mtu maneno kama haya, anaona wamkosesha mazuri, anaona wamkosesha manufaa, lakini tuna haki ya kuambizana. Ndio Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia jinsi anavyoieleza, hakuna sigha nzuri hata moja. Anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu hizi biashara mbili ameziwekea wizani, wizani wake yamhaqullahu riba, ile biashara inayofungamana na riba yote Mwenyezi Mungu yamhaq, hufuta, huondosha baraka yake, huondosha rehema zake. Biashara kama ile ikawa haina baraka siku zote. Wewe wapata pesa, wapata unachokipata, lakini hakuna faida, hakuna baraka ndani yake. Ndio pale unakuta wewe, jiangalie, ukichukua pesa ambayo siyo ya halali yako, ukishika saa hii adhuhuri, ikifika saa 9 pesa hiyo imeisha. Yamhaqullahu riba. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameondosha baraka katika biashara kama ile, ameondosha baraka katika pesa kama ile, ameondosha baraka katika mali kama yale, kwa sababu ni mali ya riba. Wa yurbi sadaqat, ile sadaka ambayo ni biashara ya halali, Mwenyezi Mungu anaiongeza, anaipa faida, anaipa baraka, inakuwa ni yenye kuzaa zaidi, inakuwa ni yenye kuneemeka zaidi, inakuwa ni yenye faida kubwa. Aya hii iliposhuka, sababu ya kushuka kwake alikuwa Sayyidina al-Abbas pamoja na Khalid ibn al-Walid, walikuwa ndio marafiki. Kanu yaakhuduna amwala nnas, walikuwa wakichukua mali ya watu kwa njia ya riba, wakikopesha watu kwa njia, wakirudishiwa, wakiweka muda maalum, ukizidi unalipa ziada. Iliposhuka aya hii, alladhina yaakuluna amwala alladhina yaakuluna riba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake kwamba ala, jueni na mtanabahi, kila riba, kila biashara iliyopita maudhu itawekwa, itahesabiwa. Na mimi biashara ya kwanza ambayo nitaiweka ya riba aljahiliya, riba al-Abbas, itakayohesabiwa. Naambia haya ni maneno Mtume anawaambia masahaba zake. Leo mimi na wewe twala, leo mimi na wewe twasherehekea, leo mimi na wewe twaamiliana na hawa watu wa banki vizuri. Taban, ndio waweza kuamiliana kwa kuweka chako, lakini ikifika wakati wa kuchukua, chukua ile halali yako, usichukue ziada. Na hivi ndivyo tulivyo sisi, kukopeshana turudishiana kwa muda maalum, ikizidi tunaanza kulipishana ziada. La, ni makosa. Kuonyesha jambo hili ni hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Angalia hatari iliyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Sisi, kwani alioamini ni nani na nani? Mimi na wewe. Sisi ambao twafanya kazi, sisi ambao twaweka biashara zetu, sisi ambao twaweka pesa zetu mabenki, sisi ambao twenda kopesha kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu atuhutubu akisema, ittaqullaha wadharu ma baqiya mina riba. Kwanza ogopeni, mkisha kuogopa, wadharu ma baqiya mina riba, wacheni, achaneni na riba.
Iwekeni kando, msiamiliane muamalata riba, usifungamane na mafungamano ya riba, usiwe ni mwenye kuchukua riba, usikubali. In kuntum mu'minin, mkiwa kweli ni waumini wa hakika. Lakini aya iliyofuatia, hebu sikiza aya iliyofuatia kwa makini. Mwenyezi Mungu asema nini? Fa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza kuacha hilo la kuamiliana na riba nyinyi. Huku nyuma ametuambia ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba. Huku mbele atuambia fa in lam taf'alu, in shartiya, ikiwa hamtoacha nyinyi kuamiliana na riba, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulihi. Sikiza maneno mazito sasa. Ikiwa wewe Muislamu, wewe unaamiliana na muamalatu riba, huwezi kuachana na riba, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulihi, wewe umetangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Leo sisi vijidhaifu dhaifu, sisi vijitu ambavyo mbavu zetu hata rula moja ya 30 centimeters havifikii, twenda kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, twaweza wapi? Sisi ambao ni watu tukipulizwa huku chini ushaanguka, leo enda kula riba. Mwenyezi Mungu huko anakwambia fa'adhanu biharbin min Allah, wewe umetangaza vita na Mwenyezi Mungu. Leo ni wangapi tunaokula riba? Leo ni wangapi tunaoamiliana na riba? Leo ni wangapi? Tunapoyasema haya tutarudi tu mifano midogo midogo tu. Leo tuchukua mikopo katika Fuliza. Fuliza, kila mmoja tukizungumza Fuliza hapo iko wazi, na hapa ndio wengi tukisema Fuliza, kila mmoja wetu hapa cha ajabu ukitaka kujua, mwambie, mpigie mtu mwambie na kutumia pesa kwa namba yetu, si ngoja ngoja nikuwekee namba nyingine unitumie. Jua kuna Fuliza. Ile Fuliza wana muda wake muajala, ukichelewa na kutandika unalipia ziada, fainali nalipa nyingine ziada. Kwa nini? Sasa wewe waona umefaidika, lakini kumbe wewe umefuliza, kumbe umefulizia motoni. Twafuliza sio? Tujue twafulizia motoni. Fa in lam taf'alu fa'adhanu. Tukiwa hatutoachana na hizi fuliza, twendeni tu, twafulizia wapi? Motoni. Mfano mwingine, tuchukua okoa jahazi, sio? Okoa jahazi, kila mmoja anaokoa. Ile okoa jahazi, hebu iangalie vizuri, chunguza kwa makini. Okoa jahazi, ukichukua shilingi 20 wanakupa 18. Wewe ukilipa walipa 20, shilingi 2 zimepanda juu. Sawa eh? Tutoke huko tukawekewa Hustler Fund, si ndio? Hustler Fund ukikatwa, ukipewa wewe achukua 3,000, kuna pasenti yatolewa pale. Pasenti ile huioni kwenye akaunti yako ya M-Pesa, na wewe ukilipa walipa kamili ile ile 3,000. Alafu tuambiwa nini? Waekewa kwenye akaunti yako. Wewe Muislamu, ndugu yangu, kuwa makini. Kwa hivyo hii ni mifano ambayo ni dhahiria, iko wazi, iko wazi, twaiona. Leo utakwenda kwa mwenye gari, mfano wa mwisho, utakwenda kwenye gari, taka gari ni gari pengine yauzwa 300,000 na au 700,000 na, lakini Bana, utalipa kwa utachukua badala ya 500,000 700,000 utalipa nusu, kisha kwa muda fulani utalipa umalize. Ikiwa hutomaliza, muda ukienda utaongeza bia, utaongeza zaidi. Hii ni pia ni riba. Ikiwa mtawekeana muda maalum kwamba ikizidi utaongeza, tayari umeingia katika riba. Ama maulama watuambia kuna biashara nyingine, kuna biashara ambayo utakwenda kwa mtu, mimi nataka kitu hiki, atakupa bei mbili, bei mbili. Bana, wewe wataka hii saa, bei ya hii saa ni shilingi 500 kwa bei ya kashi, lakini ikiwa utachukua kwa muda, yani kwa kulipa kidogo kidogo polepole, bana, hutolipa 300, 500, utalipa 600. Maulama wasema biashara hii haina makosa, ni jaiz, yafaa maadamu mumeridhiana. Amekupa bei mbili, sasa wewe ukubali ile ambayo waona ni sahali kwako, sio akuwekee muda wa kwamba ukizidisha huo muda utalipa pesa ziada. La, bana, hiki ni 500 kwa bei ya cash, hapa kwa hapa natoa 500 na kukabidhi wenda zako, intaha al-amri. Au bana, nitalipa kidogo kidogo nimalizie, basi kwa bei ya kidogo kidogo utalipa 600 badala ya 500. Ukiridhia na yeye ameridhia, bei hii haina makosa kwa sababu mumeridhiana, na ndio jumhurul ulama wasema hivyo. Ama ile kwamba bana, hii ni 500 lakini nakupa ikifika mwisho wa mwezi wewe umekamilisha, ikizidi utalipa 2000, hiyo X. Na ndio maana tukapiga mifano ya hizi Fuliza na zinginezo. Kwa hivyo tukimalizia na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad asema la'ana Allah akila riba wa muwakkilahu wa shahidaihi faqal kulluhum sawa. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kula riba. Sijui kama tofahamikiana hapa. Mwenyezi Mungu amemlaani. Taarifa tu ya laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni tardu min rahmatillah, ufukuze katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye tayari ni mtu wa motoni. Sasa Mtume asema mwenye kula riba na yule mwenye kulishwa riba, wote hawa wamelaaniwa. Wakatibai, na mwandishi, wewe kama sekretari, wewe mwandishi wa, na yule shahidai, wewe uliokwenda kutia saini ya ushahidi kwamba huyu bana nimemshuhudia na kopa, nyote fakullukum sawa'un, nyote mnaingia mahala moja, nyote mnapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wangu ndugu zangu Waislamu, tuepukaneni na riba. Wasia wangu ndugu zangu Waislamu, tuchungeni sana mali yetu, tusije tukaingia katika riba. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu.